Yaani ukiona unachukia mafanikio ya watu wengine, ujue wewe hauna shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unahisi kwamba yale mafanikio yale hakuyastahili yule, ulistahili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe hajakupa yale maisha kwa sababu huna uwezo wa kuhandle zile changamoto kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila nafasi ina changamoto yake. Inawezekana kuna ndoa fulani, maana watu wanavuka viwango hadi anasema jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani fulani ndio kaolewa, lakini wakati huo unasikia na yeye mwenyewe ameolewa, lakini anaona fulani mtu mwingine ndio kaolewa. Huko ni kukosa shukrani. Yaani anaona nafasi ya mtu mwingine aliyeolewa. Kuna wengine ambao wanatamani hata wewe rais, nani wake wa marais. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ningekuwa mke wa rais. Haleluya. Hivi unajua nanili tunamuita nani? First lady. Unajua changamoto anazozipitia? Unadhani ungeweza kuzihandle? Mungu anaona huyu anatakiwa aolewe na mtu fulani. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya yule mwanaume uliye naye. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu unakuta ni warembo, wako vizuri, wana kazi, wamesoma, wanatamani waolewe. Haleluya. Lakini hawajapata mwanaume wa kumuoa. Anaweza akachukua hadi msukuma kwama, anaenda anamsafisha, anamtafutia kazi, anaweza kumwambia bwana, ingia kwenye biashara fulani, wewe simamia biashara zangu, lakini hapati mpenyo wa ndoa. Kwa hiyo wewe umepata mpenyo wa ndoa, kwa namna hiyo hiyo ndoa yako ilivyo, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumshukuru Mungu kwako ndio Mungu atakuinua kutoka katika kiwango kingine kukupeleka katika kiwango tu cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shida tu tunakuja kanisani kutafuta vitu. Haleluya. Mungu wetu sio Mungu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuja kanisani kutafuta vitu. Kwa hiyo unakuta ukikosa kile kitu unatoka unanungunika, unatoka unalaumu, unakosa moyo wa shukrani. Lakini Mungu wetu sio Mungu vitu. Mungu ni Mungu wa vitu. Yaani Mungu wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hicho kitu ambacho unakitafuta ni kitu ambacho yeye amesema tu ukiutafuta ufalme wake na haki yake atakuzidishia. Haleluya. Sio mbaya kuja kuomba kitu fulani, lakini unatakiwa kuwa na moyo wa shukrani. Jua nipo kwenye ufalme wa Mungu, natakiwa nimjue Mungu. Huyu Mungu aliyefanya kwa Lazaro anaweza akafanya na kwangu, aliyemfufua sijui nani huyo atanifufua na mimi. Haleluya. Yaani unajiweka tu katika wale watu, kwa sababu unasoma neno la Mungu. Ukipata lile neno la Mungu unasema kama huyu mama aliponywa na damu, alikuwa anatoka na damu miaka yote, lakini mwisho wa siku akaponywa. Na huyu Mungu atakuwa ni mponyaji. Haleluya. Ina maana hata kama umekaa miaka 3 kanisani hujaponywa, hakuna sababu ya kuondoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukakaa unalaumu, yaani unalalamika, yaani jamani tangu nimeanza kusali kanisa ile sijapata mpenyo upi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpenyo huiti. Haleluya. Yaani unatafuta mpenyo gani? Umeambiwa utafute nini? Ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Hicho ndio tunachokitafuta. Kwa hiyo usipoupata ufalme wa Mungu ndio utakuta unalalamika. Usipojua haki ya Mungu ndio sasa tangu nimeanza kusali sijajua ufalme wa Mungu ni kitu gani. Ili uelekeze ufalme wa Mungu ni kitu gani. Hivyo vitu vingine vyote unavyovitafuta utazidishiwa. Haleluya. Leo tunasoma kidogo, tutaenda kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasoma kwa ajili ya kupata ufahamu ili ukienda kumsifu Mungu ukamsifu Mungu kwa kumaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 6, 25 na 26. Matendo 16 mstari wa 25 na 26. Bwana Yesu asifiwe. Na kama lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru tu Mungu kwa kuwa ni mwema. Wakati wako gerezani, lakini usiku wa manane walimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotafuta ufalme wa Mungu, maana wao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, tunaona pale mwanzo. Walikuwa wanafanya ufalme wa Mungu, wanaokoa watu, wanaombea watu. Hilo walikuwa wanaifanya ni kazi ya Mungu, ule ni ufalme wa Mungu ambao tumeambiwa tuutafute. Kwa hiyo ukiwa unautafuta ufalme wa Mungu, hautaona yale matendo mengine mengine ambayo yanaweza kukusababisha vitu vingine vinaweza kusababisha usione ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute mfano tu wa kawaida. Haleluya. Mtumishi huwa anapeleka watu kwenda Kutalii Kalambo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wakienda kutalii, anawaambia tu uzuri wa Kalambo. Kule kuna maporomoko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maporomoko, sijui maji yanamwagika, sijui kunafanya nini. Na watu wanatoka wanapotoka kwenda kule Kalambo wakiwa wanaenda kuona uzuri wa nini? Wa Kalambo. Haleluya. Kwa hiyo kule sio kwamba hawakutani na changamoto, wanaweza wakakutana na upepo, wakakutana na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawana uwezo wa kuchungulia kwa sababu ya kizunguzungu, wakashindwa kuchungulia yale maporomoko, lakini wakafungwa kamba, sijui wakashikiliwa, wakachungulia kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kuangalia ule uzuri wa nini? Wa maporomoko ya Kalambo. Kwa hiyo ukiwa unaangalia uzuri wa Mungu, unautafuta ule uzuri wa Mungu tu, zile changamoto ndogo ndogo hazitakusababisha wewe kushindwa kuona ule uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta utaona uzuri wa Mungu pamoja na kuwa kutakuwa na changamoto tofauti tofauti. Tunaona watu wanaenda kupanda mlima Kilimanjaro, wanaenda na makoti makubwa, wanajua kabisa kule kuna baridi, wanaenda na makoti makubwa, wanafanya nini? Wanapanda ule mlima, wanatembea kwa magoti, wanafanya nini? Kinachowapeleka kule ni uzuri wa ule mlima, lakini wanakutana na baridi. Wakitoka kule wengine wamebabuka na uso, lakini hawalaumu hilo kubabuka na uso, kwa sababu kilichowapeleka kule ni uzuri wa ule mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo na sisi tukiwa na hiyo hali ya kuona tu ule uzuri wa Mungu, hata tukikutana na changamoto, hata kama kuna mpendwa hata kusalimia hapa kanisani, wala hautaona shida, hata kama atakukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa sababu umekuja kuona uzuri wa Mungu, haitakusababisha uache kuja kusali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapata mchumba na atakuacha sana, anakuacha una miguu miwili, anakuacha una mikono miwili, anakuacha bado ni beautiful, anakuacha bado ni kijana mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mume mwingine, utapata mchumba mwingine. Lakini kumbuka kuna watu anaachwa na mume wake, amekatwa na miguu, amekatwa na mikono. Haleluya. Kwa hiyo wewe vile ulivyo, inabidi umshukuru Mungu kwa kuwa nimeachwa lakini niko vizuri, sina tatizo, sina changamoto. Huenda ni nafasi tu nyingine ambayo Mungu amenipa kwamba ameona huyu mtu sina uwezo wa kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu ana changamoto naye, ana changamoto zake, na kuna mtu ambaye anaweza akazihandle zile changamoto za mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akaenda kusaidia majukumu ya mtu fulani. Kwa hiyo Mungu anaangalia huyu ana uwezo wa kusaidia majukumu ya mtu huyu. Akiona hana uwezo, anaona utaenda kupata taabu, anaamua anakutoa pale, anakupeleka sehemu ambayo ukienda utapata pumziko. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu katikati ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini tunaona shukrani ni mlango wa kupelekwa viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani zinatupeleka katika viwango. Tutasoma kitabu cha Habakuki 3:17 mpaka 19. Taki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Haleluya. Yaani Habakuki sura ya kwanza alikuwa mlalamishi. Haleluya. Na maana hakuwa mtu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hii sura yote utaona jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo katika kulalamika kwake Mungu hakusema kitu, Mungu alinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka Mungu aingilie kati jambo lako, hutakiwi kulalamika. Mungu hakai kwenye malalamiko, Mungu hakai kwenye manunguniko. Mungu wetu ni Mungu wa shukrani. Lakini tunaona kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19. Wala mizabibuni hamtakuwa na matunda, taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura ya 3 aliona kwamba anatakiwa amshukuru Mungu japokuwa hakuna nini. Nasema maana mtini hautachanua maua. Bwana Yesu asifiwe. Na maana hapo kuna hali fulani ya ukame, kuna hali fulani ya kutokuwa na kitu. Ndio maana anasema maana mtini hapatachanua maua, wala mizabibuni hapatakuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Taabu ya mizeituni itakuwa zizini, hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini, Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na hayo yote anasema walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu, yeye huifanya miguu yangu kuwa ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Mungu alimuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwenye shukrani kuna viwango ambavyo Mungu anaweza akakupeleka. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile hali ulionayo wewe sasa hivi ni kwa sababu tu hauna Shukrani. Haleluya. Yaani uko hapo ulipo hapo na hayo maisha yako yalivyo sasa, labda na huo ugonjwa ulionao na hiyo changamoto imekaa muda mrefu kwenye maisha yako, ni kwa sababu tu hauna moyo wa shukrani. Siku utakapoamua kumshukuru Mungu ambao ni leo, Mungu ataenda kutoa katika viwango vingine. Haleluya. Lakini tunaona shukrani ni matunda ya midomo yetu ambayo tutahakikisha faida ya uwekezaji wetu wa muda, nguvu na mali kwenye utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ni matunda ya midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema utakula matunda ya midomo yako. Tumbo linajazwa matunda ya midomo yako, kile unachokitamka. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunafundishwa shukrani. Na maana tunatarajia kwamba kitu utakachokuwa unakitamka kitakuwa ni shukrani tu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lolote utakalokuwa unapitia, lolote utakalofanikiwa, hautajiona wewe, utakuwa unamuona Mungu na utaona matunda ya nguvu yako, matunda ya muda wako na mali kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mithali 13 sura ya pili. Mithali 13 mstari wa pili. Ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakula matunda ya mema kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kinywa chako wewe ndio kinaamua kwamba Mungu jamani anafanya sana kwa watu fulani, ila ni kwa sababu yule mtu anakuzidi wewe shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita nilikwambia kinyume cha shukrani, yaani mtu ukikuta hashukuru, huyo mtu anaitwa muasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijiona wewe hauna shukrani, na maana wewe ni muasi. Na maana muasi huwa haoni jema. Haleluya. Yaani kunaweza kuwa kunazungumziwa jema, kunafanyika jambo jema, lakini muasi huwa haoni jema ambacho Mungu hajafanya kwenye maisha yake. Haleluya. Yaani yeye ni mzima, anaamka asubuhi, tena inawezekana anaamka asubuhi amshukuru Mungu, analala usiku amshukuru Mungu, anatoka anapoenda, anarudi nyumbani amshukuru Mungu, anatembea barabarani anakuta watu wamepata ajali, anahisi tu labda kwa sababu ya mwendo kasi. Haleluya. Labda kwa sababu ya uzembe wao, kwamba ni watu wako ndani, yani gari linatoka barabarani linaenda kugonga watu wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani kwa nini wewe nyumba yako iko salama? Kwa nini wewe hujagongwa? Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini huoni sababu ya kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi tunaweza hata kuona imepanda juu. Haleluya. Yaani ukaishusha chini kwa ajili ya kujificha. Lakini kuna watu hawana uwezo wa kuvaa hata nguo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto aliyekuwa anamwona huyu ni mtoto wangu, ndio leo anaenda anamuogesha, ndio leo anamvalisha nguo za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hana uwezo wa kufanya hicho kitu, lakini wewe unaumwa kichwa tu, labda mguu tu unauma. Bwana Yesu asifiwe. Huoni sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Huko ni kukosa moyo wa shukrani. Unatakiwa umshukuru Mungu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapita na changamoto, ndio maana tunashauriwa tu tunatembelea hata hospitalini. Labda ukipita hospitalini ukiona watu utajiona kwamba kumbe Mungu anafanya mambo makuu katika maisha yangu. Kuna peji za watu ambao wanasaidia watu. Wewe kwa sababu tu umepika ugali na matembele unashindwa kumshukuru Mungu kwamba ulitaka kula nyama. Haleluya. Unatakiwa umshukuru Mungu vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu tu kwa kuwa ni mwema. Kuna watu wanatamani, yani siku nikiweza kutembea ningeweza kwenda kanisani. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Natasha. Haleluya. Alikuwa na kigugumizi sana, akamwambia Mungu, yani siku ningeweza kuongea nitakutumikia. Haleluya. Natasha nadhani wengi wanamjua. Lakini Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa Zaburi 92. Lako ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Naenda kusoma 10:15. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaza ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi tunavyoweza tuka